Subscribe na bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Safina ya Nuhu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Safina ya Nuhu. Kabla ya kuianza hadithi yetu ama kisa chetu cha leo cha Nabii Nuhu, kwanza ningependa nikupe dondoo ambazo awali hukuwahi kuzisikia. Nuhu ni nani? Nuhu ni nabii wa Mungu aliyotumwa kwa ajili ya kizazi kilichokuwa kimepotea, kizazi ambacho kilikuwa kikiabudia masanamu. Je, Nuhu aliishi muda gani katika uso wa ardhi? Kwa mujibu wa tarehe mbalimbali na kwa mujibu wa wasomi mbalimbali wa mambo ya kale, bila kuacha kando vitabu vitakatifu, inasemekana kuwa Nuhu aliishi miaka 950. Je, Nuhu aliishi muda gani baada ya gharika ama baada ya dhilzala iliyotokea? Kwa mujibu wa tarehe mbalimbali za wasomi mbalimbali wa mambo ya kale na pia kwa mujibu wa vitabu vitakatifu, inasemekana kuwa Nuhu aliishi miaka 320 baada ya kutokea kwa gharika almaarufu kama gharika ya Nuhu. Je, Nuhu alizaa watoto wangapi? Kwa mujibu wa wanazuoni wa mambo ya kale na kwa mujibu wa vitabu vitakatifu, inasemekana kuwa Nuhu alizaa watoto watatu. Yupo mmoja aliyojulikana kwa jina la Sham au Sam, mwingine alijulikana kwa jina Ham na mwingine alijulikana kwa jina la Yafeth au Jafet. Je, ungependa kujua kuwa je, safina ya Nuhu ilikuwa ina ukubwa gani? Kwa mujibu wa wanasayansi wa mambo ya kale na kwa mujibu wa vitabu vitakatifu, inasemekana kuwa safina ya Nuhu ilikuwa na urefu wa dhiraha 1200. Kwa vipimo vya sasa hivi tunasema kuwa ilikuwa na urefu wa mita 1200 na upana ulikuwa ni dhiraha 600. Kwa vipimo vya sasa hivi tunasema ilikuwa na mita 600. Hizo ndizo dondoo za hadithi yetu ya leo, na sasa twende kwenye hadithi yenyewe, Safina ya Nuhu. Karne 10 baadaye, baada ya kufariki kwa Nabii Adam ambaye ni baba yetu sote hapa duniani, walikuja watu waliokuwa wema. Watu wema hao walikuja baada ya karne 10, yani milenia moja, sawa na miaka 1000. Watu hao walikuja na kuishi katika uso wa dunia na baadaye nao walifariki. Watu hao walikuwa ni watu wema na wanazuoni, watu ambao walikuwa wakimpenda Mungu na walikuwa wakiishi katika miiko ya Mungu. Baada ya hapo, watu waliobaki, kwa maana watu waliobaki baada ya wale watu wema kuondoka, waliendelea kuumia sana. Kila muda walionekana wakiwa na huzuni mkubwa. Kama ilivyo kawaida, sheitani yeye siku zote huwa ni kupenyeza hila zake pale anapopata mwanya. Hivyo basi alipata mwanya ule wa kuona watu wale wa mji ule wakiwa katika masikitiko makubwa baada ya kuwapoteza wapendwa wao wale waliokuwa wema waliotangulia. Jamani, tumeondokewa na watu wema tuliokuwa tukiwapenda. Sasa hivi hatupati tena chakula cha nyoyo zetu.
Shaitani naye alijitokeza kama ni mtu anaenda kuwafariji. Kumbe hila yake shetani yeye alikuwa ni kutaka kuwatilia chuki katika nyoyo zao. Kulikoni jamani? Mbona mnaonekana mpo katika hali ya huzuni sana? Jamani ndugu yangu, tumeondokewa na watu wema tuliokuwa tukiwapenda kwa muda mrefu. Walikuwa wakitufariji kwa maneno mazuri kutoka kwa Mungu. Hivyo sasa ndo maana unaona nyuso zetu zimekunjamana, hatuna furaha tena. Sasa jamani, mimi nataka niwapeni maneno ambayo yataweza kuwafariji na kuwatia furaha na kwa kuwakumbuka hawa watu wema wenu waliopotea. Je, mngependa kujua ni jambo gani nataka niwaambie? E ndugu yetu, tuambie na sisi tutalipokea kwa mikono miwili. Tuambie, tuambie jamani, tuambie hayo maneno nataka kutuambia. Basi sheitani naye akapata mwanya na kuambia maneno yafuatayo: wala msihuzunike ndugu zangu, ninayo maneno mazuri nataka niwapeni. Hivi mnajua kwamba mkiweza mkachonga masanamu pia mkatengeneza picha za watu hawa waliotoka, mnaweza mkapata furaha tena? Hatujakuelewa vizuri. Chongeni masanamu, pia choreni picha za hawa watu wema waliopita, tieni katika majumba yenu na sehemu za ibada. Mkiwa mnayatazama masanamu haya na picha hizo, hakika nadhani majonzi yenu na masikitiko na simanzi zote zitaweza kuondoka, kwa maana mtawaona watu wema wale mliokuwa mkiwapenda. Sawa kabisa, hili nahisi ni wazo zuri kushinda mawazo yote, tukafanye hivyo. Basi watu wa mji huo walianza kuyachonga masanamu na kuzichora picha mbalimbali za wale wema waliopita na kuweza kuzipa majina. Jamani, picha ndo hizi hapa na masanamu ndo haya tumeshachonga. Basi tuwaite majina ya wale watu wema tuliokuwa tukiwapenda. Huyu tutamuita Wadda na huyu tutamuita Yaghuta, huyu pia naye tutamuita Yauqa na huyu wa mwisho pia tutamuita Nasra. Tukawapambe katika majumba yetu na tuwaweke katika sehemu za ibada, tuwe tukiwaona tu tunafarijika kwao. Sawa sawa. Basi watu wa mji ule waliyaita masanamu majina hayo: Wadda, Yauka, Yauka na Nasra. Kila mara walienda katika majumba yao na katika sehemu za ibada wakiyatazama tu kama sehemu ya kujifariji kwa kuwaona wema wao waliokuwa wamepita. Basi maisha yaliendelea kama kawaida ya watu wa mji ule. Basi baada ya kizazi chao kuondoka, yaani baada ya wao kuondoka na wakawaacha watoto wao, Shetani aliona tena ni ndo njia nzuri ya kwenda kuwalaghai kwa mara nyingine. Aliwafata watoto wao wa wale wa baba waliowaacha na kuwaeleza, niye watoto, hamjui chochote kilichokuwepo wakati baba zenu wakiwepo, na nadhani kabisa hamfahamu lolote kuhusiana na hilo. Sasa nataka niwafahamisheni nini walichokuwa wakifanya wazazi wenu. Kitu gani hicho? Tufahamishe na sisi tujue, tuyafahamu yale waliokuwa wakiyafanya wazazi wetu. Huenda sisi tulikuwa hatuyajui. Sasa mnajua ni nini? Wazazi wenu nafahamu kwamba wameacha masanamu haya na picha hizi, lakini hamjui maana ya picha hizi. Wazazi wenu walikuwa wakifanya ibada katika picha hizi na haya masanamu walikuwa wakiabudu wao, kwa maana wao ndio walikuwa miungu wao. Kwa hiyo na nyinyi msifate kinyume, isipokuwa fateni kama walivyoagiza wazazi wenu.
Endeleeni kuyaomba masanamu haya na kuyafanyia ibada na kuyaabudu, kwa maana wazazi wenu nao walikuwa wakifanya hivyo hivyo. Basi shetani baada ya kupenyeza hila ile, kizazi kile kilianza kuyaabudu masanamu yale, na wao walifanya kama ni sehemu yao kubwa ya ibada. Hawakuishia hapo tu, bali waliendeleza kuwarithisha kizazi na kizazi. Kila mmoja kabla ya kufariki dunia alimuita mwanaye na kumwambia, mwanangu, muda wa kuishi katika dunia hii naona sasa umeanza kunitupa mkono. Kwa hiyo hawa wakina Wadda, Yaghutha, Yauka na Nasra, endeleeni kuabudu, hawa ndio miungu wenu. Asikujieni mtu yoyote na kawadanganya kwamba yeye ni mtu mwingine au ni Mungu badala ya hawa. Endeleeni kuwaomba hawa wakina Yauka, Nasra, Yauka, hawa ndio Mungu wenu. Mwanangu, yashike hayo, asikudanganyeni mtu yoyote. Basi wazazi waliendelea kuzipenyeza maneno yale katika nyoyo za watoto wao, na wale watoto waliendeleza kuambia wanao pia waliowazaa. Basi hila za sheitani ziliendelea kushamiri pote mjini pale, lakini Mungu siku zote hakupenda kuwaona watu wakiangamia mpaka watumie mjumbe. Mungu alimleta Nabii Nuhu. Nuhu aliyokuwa ni mtu aliyokuwa akitokana na wale watu. Watu wale walihamaki sana kuona mtu kutoka katika kizazi chao akianza kuwalingania waachane na ile ibada waliokuwa wakifanya ya kuabudu masanamu na picha. Jamani, ndugu zangu, mimi nimetokana na nyinyi, nimekuja mbele yenu, nimetumwa kutoka kwa Mungu nije kuwalingania mwachane na ibada hii mbaya, muweze kumjua Mungu mmoja, Mungu aliyeumba ardhi, aliyeumba mbingu na kila kilichomo. Watu wale walihamaki sana na kumweleza Nuhu, we Nuhu, fanya kazi iliyokuleta. Hatuwezi kuachana na hii ibada waliotuachia wazazi wetu. Wewe umetokana na sisi, nao wenyewe wanakufuata ni madhaifu tu, hawana nguvu ya aina yoyote, sio katika fedha wala katika uongozi na wala katika utukufu. Hawa wanaokufuata wenyewe wako dhaifu hali, hawana chochote. Acha sisi tuendelee na ibada zetu walizotuachia wazazi wetu. Basi Nuhu akuishia pale, aliendelea kuwalingania wale watu kwa muda mrefu na kwa miongo mingi, lakini hakupata wafuasi isipokuwa kikundi kidogo tu cha watu katika wao. Basi maisha yaliendelea kama kawaida. Nuhu hakuacha kuwahubiria. Yeye aliwafata kwa njia za waziwazi, maeneo ya masokoni, maeneo ya mikusanyiko, pia aliwafata mpaka majumbani mwao. Lakini hakuna yoyote aliyetaka kuambatana na Nuhu isipokuwa kikundi kidogo cha watu. Basi maisha yaliendelea kama kawaida. Nuhu akaona haitoshi, bora washtakie kwa Mungu. Alinyanyua mikono juu na kumweleza Mungu, Ee Mungu wangu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, na kuomba kwa hidha na utukufu wako, ee Mungu wangu, uweze kuniepusha na hila za watu hawa. Nimewahubiri sana kwa muda mrefu, nikiwalingania kwa dhahiri na kwa siri, lakini sikupata wafuasi isipokuwa kikundi kidogo cha watu. Ee Mungu, na kuomba kama ikiwezekana watu hawa washushie adhabu, kwani nimefanya kazi kwa wazi wazi na hapa nilipofikia nimegundua kwamba napoteza tu nguvu zangu, bado hawataki kunifuata wala hawataki wakujua wewe Mungu wa kweli. Washushie adhabu watu hawa.
Basi Mungu aliamuru Nuhu aweze kupanda mti. Mti huo akauacha mpaka ukawa mkubwa. Baada ya kuwa mkubwa, Nuhu aliamuliwa na Mungu mti ule auchonge safina. Nuhu aliuchukua mti ule na kuanza kuchonga safina. Watu wa mji ule walipoona Nuhu ameanza kuchonga safina, walianza kuja na kumdhihaki kwa maneno mabaya yasiyompendeza. Jamani, Nuhu sasa ameacha kuhubiri Mungu, ameacha kutulingania sisi na Mungu. Sasa ameanza kuwa fundi seremala, yuko kule anachonga safina. Sijui safina yenyewe ataiendeshea wapi, hali ya kuwa maji yenyewe yako mbali na sisi, na sisi tupo katika jangwa. Naona Nuhu sasa amekuwa mwenda wazimu, akili zake hazimtoshi haswa. Sasa amekosa la kufanya. Acha sisi tuendelee kuabudu masanamu na picha zetu, tuendelee kuabudu akina Wadda, Yaghuta, Nasra na wengineo. Nuhu tumeshamshinda. Basi watu wale waliendelea kumdhihaki Nuhu kwa maneno yaliyokuwa ya kejeli na ya kebei, lakini Nuhu hakukata tamaa. Yeye aliendelea na kazi ile ya kuifanisi safina. Baada ya muda, watu wale waliona haitoshi, bora waendelee kumfanyia vitimbwi Nuhu. Jamani, sasa vitimbwi tulivyovifanya tunaona havitoshi. Sasa tunabidi tumharibie Nuhu asiendelee kuijenga ile safina. Sasa mimi nilikuwa na wazo, sasa twende tujisaidie katika safina ya Nuhu, tuwe tukikidhi haja zetu mle ndani katika safina. Ni wazo zuri, ni wazo zuri, twende mle katika safina tukidhi haja zetu. Basi watu wa Nuhu walianza kukidhi haja zao katika safina ya Nuhu aliyokuwa akijenga. Walikwenda majira ya usiku akiwa Nuhu ametoka na kwenda kujisaidia katika safina ile. Basi Nuhu alikasirika sana, lakini aliendelea kumwomba Mungu aweze kumkinga na yale majaribu aliyokuwa akimfanyia watu wa mji wake. Basi Mungu naye akawashushia adhabu watu wale, akawashushia ugonjwa wa mabarango na miwasho ya ngozi, yaani upere. Watu wale walikuwa wakijikuna sana na walikuwa wakipata hadha kubwa sana ya ugonjwa ule. Siku moja yupo bwana mmoja alienda katika safina ile kukidhi haja zake kama alivyokuwa amezoea. Alienda kujisaidia katika safina ile. Wakati akikidhi haja yake, ghafla kipande kimoja cha mbao kilitereza. Baada ya kutereza, bwana yule alidumbukia katika dimbwi la kinyesi kilichokuwa kingi cha wakazi wale. Baada ya kudumbukia, alitoka akiwa mtu mwenye aibu kubwa. Alishangaa sehemu yote iliyokuwa imejaa kinyesi imepona ule ugonjwa uliokuwa ukimsumbua, yaani ugonjwa wa mapere, mabarango na vinginevyo. Alirudi katika jamii yake akiwa ni mtu mwenye furaha sana. Jamani, jamani, nimepona sasa, nimepona. Umepona na nini wewe? Umetumia dawa gani? Bwana, kile kinyesi kilichopo katika safina ya Nuhu ndicho kilichoniponesha. Nilipodondoka tu, sasa naona afya yangu imerudi kama ilivyokuwa zamani. Watu wote wa mji ule walikimbilia safina ile na kuanza kujipaka kinyesi kile ambacho walikiweka wao. Na ghafla safina ile iliweza kusafika. Watu wale walijipaka kinyesi sehemu za mili yao ili wapone ugonjwa, lakini kwa upande wa pili waliweza kufanya usafi katika safina ya Nuhu bila wao kujua. Basi Nuhu alifurahi yeye pamoja na kikundi chake cha watu wachache tu waliokuwa wakimwabudu na kumwamini Mungu mmoja. Nuhu aliendelea na kazi ile ya kuendelea kuikarabati safina. Basi baada ya muda mchache na miongo kadhaa, safina ya Nuhu iliweza kukamilika.
Na Nuhu aliwaomba watu wake waingie katika safina, yani kile kikundi kidogo cha watu walichokuwa wakimwamini Mwenyezi Mungu waingie katika safina. Na pia Mungu aliyemwamuru Nuhu aingize viumbe au wanyama jozi, kwa maana aingize kiume na kike katika safina ile, isipokuwa tu wanyama wa baharini kama samaki, papa, nyangumi na wengineo. Nuhu aliwakusanya wanyama wote katika mfumo wa jozi, yaani kiume na kike, na kuingiza katika safina ile. Baada ya kuwaingiza watu wale katika safina, Nuhu kwa kuwa alikuwa ni mtu mwenye huruma, aliendelea kuwaomba wale watu waingie pia na wao katika safina ili wasije wakakutana na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Watu wale waliendelea kukataa kata kata na kumwambia Nuhu, nenda zako na watu wako, kwanza wewe ni mwenda wazimu tu. Itakuwaje safina iweze kuelea nchi kavu aliyakuwa bahari iko mbali? Nuhu, umekuwa mwenda wazimu sasa. Na cha kuhamakisha sana katika watu wale pia alikuwemo mwanaye. Alimwambia, mwanangu, panda katika safina hili, hakika adhabu ya Mungu ipo karibuni kuja. Baba, mimi siwezi kupanda katika safina lako. Kwanza katika mji huu tumebahatika kuwa na milima mirefu. Kama hayo maji unayosema wewe yakija, mimi nitaenda katika mlima mrefu ule, hakika maji yale hatanifikia. Mwanangu, hii ni adhabu ya Mungu. Baba, mimi hayo hata siwezi kuyaamini. Basi Nuhu alimwacha mwanaye akaungana na wale watu wengine ambao walikuwa hawamwamini Mwenyezi Mungu wala hawakuamini maneno ya Nuhu. Nuhu safina ile alifanisi katika maghorofa matatu. Ghorofa la kwanza walipanda watu wa Nuhu, ghorofa la pili walipanda wanyama na ghorofa la tatu walipanda ndege. Basi baada ya kupanda safina lile, Mungu aliamrisha mbingu ifungue maji na ardhi ifungue maji. Basi maji yalifunguka makubwa sana. Bahari yote ilijaa maji na ardhi yote ilijaa maji, na safina ya Nuhu naye ikaanza kuelea katika uso wa bahari na uso wa maji yale. Watu waliokuwa wakaidi sana, akiwemo na mwanaye, waliangamia kwa mafuriko na tufani iliyokuwa kubwa sana, gharika ya Nuhu. Safina iliendelea kuelea hewani, ilielea hewani, na mwisho wa siku ilisimama katika nchi moja ijulikanayo kama Sham, yani kushoto mwa Sham, kaskazini mwa Syria na kusini mwa Uturuki, ndipo safina ya Nuhu iliposimama. Baada ya kusimama kwa safina, Nuhu alimtuma ndege mmoja anayejulikana kama kunguru ili akatazame kama kweli maji sasa yamekwisha. Kunguru alipokwenda alishia tu kula mizoga na hakuweza kurudi, na Nuhu alimpatia laana kunguru yule ya kutoishi na binadamu mpaka leo. Basi baada ya kusubiri kwa masaa mengi na kwa siku nyingi bila kunguru kurudi, Nuhu alimwagiza njiwa. Njiwa alikwenda na kumletea habari kuwa sasa dunia iko shwari, maji yake yote na maji yote yameshatokomea katika ardhi ya Mungu. Basi Nuhu na watu wake walishuka katika safina na kuanza maisha mapya ambayo hapakuwepo na chochote, bali walianza kupanda miti upya na chakula upya. Lakini ipo somo ambalo ningependa nikuachie leo ambalo hujawahi kupata kulijua. Nadhani utakuwa na maswali mengi ukijiuliza kwamba je, Binadamu na makabila mbalimbali, je, yalitokanaje ama yalitokana na nini? Kama nilivyokueleza, walikuwepo watoto watatu wa Nuhu, yaani Sham, Ham pamoja na Yafet au Jafet. Na hapa ndo nataka nikufahamishe namna gani mataifa mbalimbali yalikuwepo, kwa maana kwa sasa hivi unaona wapo wazungu, wapo Arabu, wapo Afrika na wengineo. Hii ni kwamba Shamu yeye ndiyo aliyeweza kuwazaa Waarabu na watu wa Bani Israeli, kwa maana ya watu wa Israeli, yaani kizazi chote cha Waarabu na watu wa Bani Israeli, yaani watu wa Israeli, kimetokana na huyu bwana aliyojulikana kama Sham au Sam. Na Ham yeye ndiyo aliwazaa watu wenye asili ya weusi, kwa maana sisi wa Afrika, wa Abeshi, wa Sudani na wengineo. Ila pia Yafet yeye ndiye aliwazaa watu wa rangi nyeupe, yani wazungu, kwa maana ya Waturuki, wa Europe, wazungu na wengineo. Na hiyo ndiyo hadithi ya safina ya Nuhu. Maisha yaliendelea kuwa mazuri sana na hapakuwepo na watu waliokuwa wakiabudia tena masanamu, isipokuwa watu hao walikuja kurejea baada ya dhama nyingine. Kwa nukta hiyo sina mengine la kuongeza. Ni mimi msimulizi na mtunzi wa hadithi hii. Nimefahamishwa haya baada ya kusoma vitabu mbalimbali na makala mbalimbali, nami nikaweza kufikishia hadithi hii. Kwa heri. Ili kuendelea kupata hadithi zetu, tunakuomba bonyeze maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe, pia bofya kengele itakayojitokeza ili uwe wa kwanza kuwa unapata hadithi zetu kila tutapokuwa tunaziweka hewani. Hii ni Hadithi za Kiswahili.